Karibu sana mtazamaji wa chaneli yetu, nikukaribishe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kupitia chaneli hii. Usisahau kusubscribe, na ukifanya subscription au ukisubscribe utakuwa unapata taarifa juu ya vipindi ambavyo tunaendelea kuviweka katika chaneli hii. Lakini vile vile nisisahau nikupongeze yule ambaye wewe ambaye ulikuwa unaendelea kufuatilia vipindi hivi na video, na tutaweza kupata tutaomba mrejesho wako juu ya video ambazo zimekuwa zikikuelekeza mambo mazuri juu ya maswali ya physics, maswali ya biology, maswali ya chemistry na mbinu nyingi ambazo umekuwa ukizipata kupitia video zetu. Na leo tunaendelea na mada nyingine. Mbele yako hapo unaona picha Maguru Academy. Hii ni channel ambayo tunaitumia kuweza kuweka ujuzi, lakini tuna program nyingine ambazo zipo katika platform nyingine, Maguru Academy ambayo inadili na ufundishaji wa masomo haya, kwa maana education ya sekondari na education nyingine kama kompyuta na technology nyingine. Kwa hiyo kupitia chaneli hii utaweza kujifunza mengi mengi zaidi. Sasa leo tupo na upande wa masomo haya ya physics, chemistry na biology, na leo tutajikita katika upande wa physics. Tumekuwa tukijiandaa vyema, lakini leo nataka nikupitishe katika maswali yanayohusu physics practical, lakini density na relative density. Tunafahamu tupo katika maandalizi ya kuelekea mitihani yetu mikubwa kidato cha 4. Kwa hiyo dokumenti hii unaweza ukaipata kupitia WhatsApp, kupitia email na ukaweza kuifanyia kazi. Na leo nitakupitisha jinsi maswali ya density na relative density namna yalivyo na namna ambavyo unaweza ukayafanyia attention, kuwafanyia practical, au nitakupa uelewa juu ya maswali haya. Kwa hiyo usisite, nifuatilie mwanzo hadi mwisho. Mimi naitwa Mr. Maguru, nikukaribishe kwa mara nyingine tena. Karibu sana. Tutaangalia density na relative density questions. Tutapita kwa haraka haraka ili uweze kupata ufafanuzi juu ya maswali haya, na mwisho utaweza kuhesabu ni maswali mangapi. Swali la kwanza linahusu nini? Density ni nini? Tunaposema density ni nini? Tunasema mass of volume, kwamba ujazo wa kitu, kwamba uzito wa kitu tukigawana na ujazo wake tunapata ile density ya kitu. Swali hili la kwanza lilikuwa linahusiana na unakuwa na digital balance, unakuwa na measuring cylinder na liquid. Liquid inaweza ikawa water, inaweza ikawa cooking oil, inaweza ikawa liquid yoyote. Sasa swali hili la kwanza lilikuwa linahusiana na unapima volume ya liquid ambayo utakuwa umepewa, lakini unapima na kwanza utapima masi ya kile chombo kama ni ujazo, utapima empty cylinder, utarekodi masi yake na utakuwa unapima ujazo wa maji na masi yenyewe inasoma katika measuring cylinder, then utaenda kucalculate kutoa uzito wa empty apparatus, then utarekodi masi ya water. Kwa hiyo ukitafuta mass ya liquid ukagawanya na volume ya liquid, then unapata concept ya density, na maswali mengine yanaendelea. Hiyo ni swali namba moja. Tukija katika swali la pili, unakuwa na empty beaker, unakuwa na water na liquid fulani. Sasa concept ya swali hili ilikuwa ni kwamba unapima volume ya liquid, then unarekodi mass ya liquid, lakini vile vile unapima mass ya water, then unaenda volume ya water na mass yake, then utaenda kuchora grafu ya mass ya liquid na mass ya water. Unaona picha ya swali hilo, unaona ni relative density. Hilo ni swali namba 2. Kwa hiyo ndugu wanafunzi, maswali haya yanahusu density kama nilivyotangulia kusema. Na swali la tatu unakuwa na digital balance, unakuwa na water, measuring cylinder na 5 slotted mass. Utakuwa na mass za tofauti the same, lakini zipo katika namba ya 5. Sasa concept ya swali hili kwamba unapima mass Na volume, lakini unaendelea kuongeza mass, kwa maana utapima ujazo initial volume, then utakuwa unaweka mass inasoma, ile mass inasoma na volume inapanda. Kwa hiyo unakuwa unarekodi volume, lakini unarekodi mass ambayo imetokea, lakini mwanzo unakuwa na initial volume ya liquid, volume ya water, utakuwa unaenda kufanyia subtraction au minus, utaweza kupata volume specific, then utafanya maswali yanayofuata. Lakini swali namba 4 utakuwa na cylinder, utakuwa na water, utakuwa na 6 slotted mass. Lakini hapa unakuwa una rekodi number of slotted mass na volume, kwa maana number of slotted mass na volume katika liquid. Then utarekodi kile ambacho kinatakiwa kusoma. Then utafanya maswali yanayoelekezwa. Na swali namba 5 utakuwa na digital balance, utakuwa na measuring cylinder, water na 6 slotted mass. The same kama namba 5 ilivyokuwa inasema, isipokuwa hapa hautachora kati ya namba na volume, hapo utachora kati ya mass na mass ambayo ilikuwa inatokea. Na swali namba 6 itakuwa the same kama namba 5. Tukija katika graph tutachora kati ya number of mass na mass ambayo ilikuwa inatokea. Kwa hiyo hiyo yote ni relative density na density questions. Na hii document unaweza kuipata na ukaweza kuyapitia vizuri maswali yake, ukaweza ukafanyia kazi na ukajiandaa vyema. Lakini swali namba 7 hilo lilikuwa unapima mass ikiwa katika before immersing in water, then unaenda kuidumbukiza katika mass katika liquid kupitia measuring cylinder, then nayo inasoma volume. Kwa hiyo utakuwa na volume initial, utakuwa na final volume, then utaenda kufanya minus ili uweze kupata volume ambayo ni specific kwa ajili ya mass hiyo, na utachora kati ya mass against displaced volume, na hapo utakuwa umeweza kupitia maswali yako 7, na imani ukiyafanyia kazi, ukipata dokumenti hii ukayafanyia kazi maswali haya, bila shaka utaweza kujiandaa vyema na kule ambapo unategemea kufika. Kwa hiyo kwa nafasi yako, kwa muda wako utaweza kupata maswali haya kwa gharama ambayo itaainishwa. Kikubwa, chukua namba yetu hapo, uweze kuwasiliana nasi au uweze kuwasiliana nami kupitia namba hiyo ambayo inapita, na utaweza kupata mengi zaidi. Na ukishachukua maswali haya utaweza kuuliza namna yote ambayo utakuwa unapata challenge, lakini pia unaweza ukaongezewa faida ya maswali mengine ambayo unaweza ukauliza na ukapata faida zaidi. Shukran sana, tukutane wakati mwingine na katika kipindi kingine.